Harakati za Bongo.
Kwanza, nchi hii ni nchi ambayo hatupo mbele kwa ajili ya kuweza kuzungumza zungumza tu vitu vya kizuzuzu. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo yanayohusu nchi ya Tanzania. Nalisema hivi. Tunapokuwa katika nchi tunazungumza maendeleo, maendeleo yatakayoweza kuwafanya watu wengine waguswe na wakundwe na waweze kufanya vitu ambavyo vitakavyoweza kuisaidia nchi yetu. Kwa masuala ya utalii haya tunazungumza kila siku hivi, lakini viongozi lazima wawe mstari wa mbele kuangalia tunafanya kitu gani. Kwa kusema hayo, tunashukuru kwamba kuna viongozi. Vijana wangu hawa wakina Ridhiwani wakati wanakuwa wako wadogo wadogo vile, nikawaambia kwamba mkikua huko mkawa viongozi basi lazima mzungumze mambo swala kama haya. Na hivyo ndivyo tulivyo. Leo tumepata Mkenya amekuja kuwekeza huku kwenye redio yetu. Na nchi yetu sisi hatuna ubaguzi. Kama ukija ukawa unazungumzia swala zuri, tutakupa nafasi. Lakini ukija ukizungumzia swala zuri, nenda peleka barabarani huko, wako mazuri wako kibao barabarani huko. Kwa hili tunakuunga mkono. Tena ukifika kwenu waambie kwamba mzee kule alizungumza hivi na hivi na hivi na hivi. Na ndivyo hivyo tunavyosema kwamba Mungu akapate kuwabariki sana.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Naomba nichukue fursa hii kuweza kuwapongeza. Mmependeza sana, tupige makofi mengi tafadhali. Mimi nashangaa asubuhi nimeamka pale, sikujua kama Ridhiwani anakuja huko, akaniambia baba, piga kiafrika Afrika. Ningekuwa sasa nimekuja na masuti kama haya, basi nafikiri nakwenda Marekani. Lakini nataka nizungumze tu kuhusiana na masuala zima ya utalii ya nchi yetu. Nchi yetu ni nchi bora na nchi ambayo ina vivutio vya kila aina. Tunapokuwa hapo nje huko, ananiambia kwamba mheshimiwa, tunakumbuka ulikuwa rais, unazungumziaje masuala haya? Na kwa sababu mimi sina nongwa huwa nayazungumza effective kwa kugusa masuala ya nchi na maendeleo. Yanasaidia kutupa fedha za kigeni tunapozungumza yale ambayo yapo ndani ya nchi. Tukizungumza kuhusiana na Tanzanite, juzi juzi ikaingia swala la korosho, nafikiri mnafahamu hilo, sio la kuzungumza. Lakini vile vile tunazungumzia masuala ya utalii. Leo hii tunajua kabisa kwamba kuna masuala ya utalii, watu watakiwa waende wakatembee, warudi, wafanye nini. Lakini hata hapo tu Morogoro kwao ni Nongwa. Jamani, wahenga wanasema mcheza kwao hutunzwa. Na siku zote embe huwa lidondoki mbali na mti. Basi twende tukaangalie utalii wetu uko vipi. Namshukuru Mkenya huyu, ukifika kule mwambie rais kwamba nilipofika huko wamenisema. Kwa wakati fulani tunapata mkanganyiko, mara mlima Kilimanjaro upo sijui Kenya, mara sijui uko wapi, mara uko wapi. Mlima Kilimanjaro upo Tanzania, na ulielewe hilo. Kwa hiyo tunashukuru kuja hapa na kuweza kuzungumza hayo. Kwa kusema hayo, sisi tumeshamaliza muda wetu, na tukifika maeneo kama haya tukizungumza sana tutaanza kuulizwa, mzee vipi? Mbona unaongea sana? Au unataka kurudi tena? Nawashukuru Tanzania, tuendelee kupromote nchi yetu kwa vigezo bora ambavyo vitaendeleza taifa letu. Asante.
Kwanza kabisa naomba niwashukuru wote ambao mmefika hapa, tujipigie makofi mengi tafadhali. Niwashukuru mgeni rasmi Kijana wangu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kwa kuweza kufika hapa, na mara baada ya kupata taarifa hii asubuhi ya leo, nikawauliza hawa, nani ni mgeni rasmi hapo? Akaniambia ni Mheshimiwa Ridhiwani. Na nakushukuru sana, haujawa mgeni rasmi ambaye ni hewa. Na kama ungekuwa mgeni rasmi ambaye ni hewa, ningekutumbua bila kukuonea huruma. Ndugu zangu, nchi hii tumechezewa mno. Tena tumechezewa kweli kweli. Lakini ili kusudi taifa letu liweze kusonga mbele, tunahitajika kuiweza kuipromote nchi yetu effectively. Na nisema hili kwa sababu ninaamini Watanzania, nchi yetu hii ina malighafi nyingi mno. Kuna waandishi wa habari hapo wapo, kuna wasanii hapa wapo. Tuwatumie ili kusudi kesho na kesho kutwa waweze kutupeleka vizuri huko katika mataifa yetu ambayo tunaenda kuyatembelea. Na kila siku ninapozungumza swala la utalii hili, sijui kuna watu hawanielewi. Itafika wakati waziri mwenye dhamana husika, kwanza mmemfikishia hili. Nataka nijue mmemfikishia hili na kwa nini hajaja? Na kama hajaja atapataje mawazo ya Watanzania? Nikimtomboa mtanionea, mtasema mmemwonea. Haya mambo ni ya kuzungumza. Kijana wangu Ridhiwani, ubarikiwe. Nasikia una kipindi sasa, sijui utanioje hata mimi. Na nasema haya kwa sababu ulipochagua sio sehemu mbaya. Tunataka Watanzania muwe na moyo wa huruma, muwe na moyo wa kujitolea. Na nawashukuru hata waandishi, mnapokuwepo hapa, pelekeni hata taarifa huko. Kuna masuala ya utalii. Nimemwona Miss Tanzania 2018. Hebu uje kupata mkono wa rais hapa. Simama. Usimame. Habari ya kwako. Thank you very much. Umeniwakilisha vyema, hujanitia aibu. Nilikuwa nakufuatilia. Kama nisingekufuatilia ungejibu hovyo hovyo. Ungekuja huku ningempa hata Mona Lisa Miss Tanzania 2018. Umefanya jambo zuri la kuweza kuipenda nchi yako. Na haya ndio mambo yanayotakiwa Watanzania. Nisionekane kuwa mzungumzaji sana, kwa sababu ninaamini Watanzania ni watu wasikivu. Nimemwona kijana wangu Remotos. Remotos upo? Simama basi wapungie watu mkono. Na waonaga kwenye mitandao yao wanafanya kazi nzuri kweli kweli. Kwa hiyo ukamsalimie hata kijana mkuu wa mkoa, mfikishie taarifa hizi kwamba kuna redio ambayo imezinduliwa kwa ajili ya kuweza kuipromote nchi yetu. Ninawapenda sana Watanzania, ninawashukuru. Nimeangalia hata bajeti yenu imeniridhisha. Mheshimiwa Ridhiwani na maji tu pale, na wengine mnakula vitumbua na juisi. Hawa wa Kenya wanajua bajeti kweli kweli. Nilifikiri labda mtakuwa mmepika mabiriani huko, mabiriani ambayo pengine yangegharimu hata kuajiri waajiri watatu, au kutengeneza barabara ya kwenda kwenu Kenya kule kilomita hata karibia 50. Lakini umefanya vizuri, well done. Nipe mkono.
Harakati za Bongo.